Kwa hapa Tanzania, chemba pekee ambayo inatambulika duniani au ni TCCIA, ndio ambao ni wawakilishi wa chemba ya dunia. Kwa hiyo katika moja ya majukumu yetu kama chemba ambayo inafanya kazi na chemba ya dunia, tuna wigo mpana wa nchi zaidi ya 150 duniani ambazo ni wanachama wa World Chamber of Commerce, ambao TCCIA ni mmoja wa washiriki. Kwa hiyo tunaposhirikiana TCCIA na TASWE, ina maana tunawafikisha kushirikiana na nchi zote wanachama wa International Chamber of Commerce or World Confederation of Chambers. Kwa hiyo tunapofikisha miaka 30 kama chemba, kuna jambo moja ambalo tunajivunia. Jambo tunalojivunia ni kwamba tumeongeza ushiriki wa Watanzania kwenye biashara. Tumeongeza ushiriki wa Tanzania kwenye biashara. Pia TCCIA inatambua pia uwepo wa vyama vingine vya kibiashara, na ndio maana leo tumekuja hapa, tunashirikiana nao kwa pamoja, na pia tunatambua kwamba kwenye mfumo wa ndani wa private sector tuna apex body ambayo ni TPSF ambayo ndio inaunganisha wote. Alafu sisi hapa lengo letu kama TCCIA tunaunganisha kwenye wilaya na kwenye mikoa yote, na pia tunaunganisha na nje ya nchi kama wanachama wa International Chamber of Commerce. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba tutashirikiana kama mlivyoomba kwenye risala yenu. Tunaahidi mama kwamba tutashirikiana na ushirikiano wetu utaenda kwenye kila nyanja, kwa ajili tunashirikiana kwenye wilaya na kwenye mikoa yetu ambapo tuna wanachama, na tunawapa uhuru wa kutumia ofisi yetu yoyote ya wilaya au mkoa. Kama mnataka kupata huduma, mnakaribishwa kutumia. Kama mna wanachama wenu ambao wako mikoani ambao mnataka kuwafikia na hamna branch kule, karibuni, tunawasaidia, hatuna uchoyo wowote. Chemba ya wafanyabiashara imefanya mabadiliko ya kimsingi ya uendeshaji na kimfumo. Mabadiliko hayo yamefanya tuwe na idara kama ya vijana, idara ya kina mama na idara ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi au diaspora. Na ndio maana tunafikiri kwamba ushirikiano wetu unalenga kwenye nyanja tatu. Ushirikiano kwenye TCCIA Youth Membership au chemba ya vijana, tutashirikiana kwenye chemba ya wanawake, tutashirikiana na nyie, tunawakaribisha muwe pamoja kwenye hiyo chemba ya wanawake.
Asante sana. Mama Anna Matinde ni mwanzilishi na mwenyekiti wa Tanzania SACCOS for Women Entrepreneurs, TASWE. TASWE ni taasisi ya fedha inayowekeza fedha, wanachama wanaweka hisa zao, wanaweka akiba zao, alafu wanapata mkopo kwa ajili ya kuwasaidia katika kuanzisha na kuendeleza biashara zao. Na TASWE imekuwa mkombozi wa wanawake kwa sababu imekuwa ikitoa mafunzo ya ujasiriamali, mafunzo ya fedha, lakini ikishatoa mafunzo inakupatia mtaji, ikishakupatia mtaji inakutafutia masoko. Kwa hiyo wewe ukiwa TASWE umepata kila kitu na umekamilika, kwa sababu mafunzo tunatoa tarehe 15 na tarehe 30. Sasa hivi tunajipanga kwenda mkoani, na kama mnavyoona tumemuita mgeni rasmi Mr. Octavian Mshiu, yeye ni president wa Chemba ya wafanyabiashara Tanzania. Tumekuwa naye kwenye mkutano huu na tumemuomba aweze kutusaidia kwa sababu hii chemba iko mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo aweze kutusaidia ili na sisi tunapoenda kule mikoani tuweze kushirikiana nao, kwa sababu tunapoenda mikoani tunakuwa na taasisi za serikali kama TRA, leo tunao hapa, TBS tunao hapa, GS1 Standard tuko nao, NHIF, huduma za afya. Kwa hiyo tunapoenda mkoani tunachukua timu nzima ili kusudi wale watu walioko mkoani waweze kujua kumbe kuna kurasimisha biashara, BRELA iko pale, kumbe kuna kutoa kodi, TRA iko pale. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya mkutano mkuu wa 4 wa mwaka, na pia baada ya mkutano wa mwaka tutakuwa na tunaanza na mafunzo. Baada ya mafunzo mkutano mkuu wa mwaka, lakini jioni wanawake wanaofanya kazi za mikono, handcraft and textile, watakuwa na fashion show, wataonyesha mavazi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kumpata Hassanali awe mgeni rasmi. Tunawaalika wote waweze kuja TASWE na kujifunza na kuweza kupata mitaji ya fedha na masoko.